Iko Nini Episode 173, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Iko Nini. Yep.
Alafu leo tuko na, unajua msupa iko na jina fulani Joni. Hii jina yako unajua mpaka nilishtuka kujua hii ni jina ya gava.
Ah, we wacha.
Yeah, Katiwa.
Yes, it is a government name, naweza kuonyesha hata ID.
A government name. Yeah.
Yep.
It's from which, if I may ask, which tribe?
Tribe? Kamba.
Kamba.
Yeah. Mi ni Mkamba wa Machakos mbaya.
Oh, sijaisikia hiyo jina. Yeah.
Katiwa. But now it has a different meaning in a Kamba, kwa Kikamba. But sasa kwa Kiswahili ndio inamaanisha whatever people think.
Yeah. Yeah, oh, okay.
Kukatiwa nini and all that.
Yeah.
Yeah.
So hakuna watu kutolea majokes za ovyo?
Well, I'm used to them because every time I meet people ama every time nakutana na msee hata nimezoeana na yeye, lazima watu watatoa joke ya the name Katiwa, but I don't take it offensively.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nisha learn kuidigest, yeah.
Oh, okay. 'Cause mi unajua nikikucheki on like NTV alafu akina Homeboys, me I just thought it's like a name like kama sisi Mwafrika, like a name you just came up with.
Yeah. Yeah.
Then nakam kunotice jo ni jina ya gava. That's interesting.
Actually, people thought the first time nilikuwa unaonangalia va kwenye umeingia, probably we ni kafresha kwa media ama kwa industry, so unatry kutafuta ile jina yenye ita capture attention ya wasee.
Yeah. Yeah. Yeah.
So people thought ilikuwa banter, like natry kucapture attention za wasee, but with time walikuja wakaelewa ni jina yangu ya ukweli.
Yeah. Oh, okay. So the Katiwa, the name itself is your name ama your father's name? It's your shosho.
My shosho. Yeah, I'm named after my shosh.
Oh, damn. Okay, that's a real name.
I know. So it's a family name.
So grandmother yako anaitwa Katiwa. That's interesting.
Katiwa.
That's even normal.
Naitwa Katiwa. So mi ni Mother Montres wangu.
Yeah. Oh, hiyo ni nini sana.
Yeah.
So tutakam tuongee juu ya your media journey, because your media journey imekuwa, umeachieve a lot, because I think like you've been ile time nimekujua it's such a short period, but achievements ni kibao.
Okay. Asante. Asante.
So tutabonga juu ya hiyo, but before hapo wacha tukuulize opinion juu ya vitu kadhaa zile zimehappen.
Okay, let's go.
Yeah, so umekuwa ukicheki cheki hizi story za Pastor Mackenzie?
Oh Lord. Nikikwambia nilikuwa nimeinvitiwa kwa hiyo church hata utakataa.
Yeah.
Yep.
What?
Pastor Mackenzie.
Yep. Si ni Mombasa ama Coast?
Yeah.
Yes.
Malindi actually.
Malindi.
Who invited you?
Well, it's a friend to my mother. I grew up in a society yenye ina believe mapastors ndo wako na say.
Yeah. Najua.
So kuna wamama wetu ama the older generation of our parents, they used to believe that bila maombi ya pasi kidogo utaomoka.
Yeah, blessings hazitakuja.
So nakumbuka there's a day she approached me akaniambia, najua weni kadem ka church na watu unionanga mi siendangi church.
Yeah.
Bana nimeokoka, mi napenda God mbaya sana. And most of the time mi hupenda kuhave banters na mama yangu because, I would say kitambo, like she would probably believe in those things. So when a friend of hers came, akaniambia, by the way, kuna pastor anaitwa Pastor Ezekiel na ni wa Coast huko Malindi. Nilikuwa huko kesha for 7 days. Niko like, kesha 7 days? Akaniambia, yeah, and I would love to take you along. Niko like, mbona mimi? Akaniambia, no, ni venye tu naona unapendanga.
Oh, so hii yako ni Ezekiel, si Mackenzie.
Yes, Ezekiel, it's si Mackenzie. So it was Ezekiel.
Oh, okay.
So when nimeona amekuwa arrested, nilikuwa like, whoo.
Yeah. And huo nini best ya madhako, is she okay?
She hasn't even spoke to me.
Is she okay as in she's alive?
Yeah, she's okay because she's back in Nairobi. And apparently huwa wanatuma mabasi zinakuja Nairobi, zinabeba wasee, zinawapeleka hadi Coast.
Yeah, okay.
And na ni madem na wamama ndo mostly ni mavictims.
Alafu mostly ni madem. Yeah. Na kwani nafikiria nyinyi mnakuwaga easy to manipulate when it comes to cults?
To twist. Here's the thing. Hii ni personal opinion yangu. Even when I was coming, nilikuwa naongea na driver cause alikuwa ananiuliza maswali about, umeona hiyo story ya Pastor Ezekiel? Na akaniuliza the same same question. This is what I think personally ni kitu ina happen na imekuwa happen for a long time. We are living in a society whereby hatuna hopes anymore, and the only place that people thought was hopeful for them ni church.
Yeah. Yeah.
We don't have anywhere to run to. Gava ndio hiyo unaona venye imekalia wasee hard, so it's tough for everyone, but the only place people feel safer ni church.
Yeah.
And now the people who are leading in the churches are taking advantage and manipulating people and twisting every narrative of it all.
Yeah.
And mi huambia wasee, Bible iliandikwa na mtu wa kawaida.
Yeah.
So what do you expect from a normal person kukwambia Come, nitakupatia hii. And there's a billboard hata naona ziko West, sijui kama zimetolewa. People are selling hopes.
Yeah.
And women na wasichana tumekuwa the victims kwa sababu wanaume, unajua mnakuanga na stand yenyu fulani.
Yeah.
Nyinyi mnakuanga na kabelief kingine na mnakuanga na kapower kingine ka kumake decision. And so sisi wanawake, we are easily manipulated and easily swifted.
Yeah.
So na feel it's because sahii hakuna hopes. Hopes zinauzwa kwa church, and that's where people feel like it's the most safest space to be. But now
So your billboard imeandikwa?
inakwanga imeandikwa to verse to Bible, alafu inakwambia if you want more hopes, link into www wameweka nini yao, domain yao hapo hivyo. And like kuna hadi charges huko, like okay, what?
Huyu ndio mtu pitia West, hujaiona?
No, sijacheki.
I hope it's still there. When I used to work at
Yeah.
Yeah, sijacheki.
Homeboyz Radio, nilikuwa nikitoka home nikipita naipata hapo.
Oh. Oh, okay.
Oh, side ya Waiyaki Way.
Yeah, the ABC side actually.
Yeah.
Yep.
Oh yeah, na ndio maana nimehata, yeah.
Oh, okay. 'Cause hata vile umesema hivyo ikanikumbusha Demka Tero.
Teromji, the former sister Vanessa Mdee.
Like how did you feel about that? Yes. When you had that happened and then you saw her, 'cause mi nilimwona amevaa zile nguo za wamadha, niko like, damn, I knew you.
Namdi.
Yeah.
Yeah, she used to drive you crazy.
Yeah. Nakumbuka hizo si?
Eh, ule manzi alikuwa anachezesha wasee mbaya.
Yeah.
Mi nilikuwa nasemanga ningekuwa boys, ah, lazima, lazima ningemsaka.
Eh. Ungemterrorize.
Ah, mbaya, ningemterrorize. I saw what you did.
Hiyo waga na hizo za ovyo hivi.
Kona ufala. Ananikumbusha nani, Dij the singer.
Yeah.
Dij anaweza joke ufala hapo, lakini uki internalize nikajoke kengine kadeep.
Yeah, ndio na notice. Oh, yeah.
My personal opinion on that, I have no offense ama sina judgment yoyote when it comes to people changing or realizing who they were supposed to be in the first place.
Yeah.
Kukuwa na connection na God ama kukuwa na a very good relationship na God, that's your personal choice, of which ni very important kuunderstand.
Yeah. Yeah.
But at the same time, kitu moja wanafaa kuunderstand ni kuna watu wanaingianga hapo for different purposes and different things.
Yeah.
Kuvaa nguo refu mi sina shida nayo, kwa sababu even when we are going in front of the altar ama mbele ya God, we have to be decent.
Yeah, yeah.
Mi ni dem navaanga nguo fupi, and that I take, I own it. But when it comes to my God and all that, I respect.
Yeah, yeah.
Na hiyo hata sinanga kubishana or anything at all. So I cannot judge Mtero, I mean Vanessa Mdee's sister.
Yeah.
Maybe ilikuwa imefika time yake ya kuchange. Unajua, sometimes we discover ourselves as time goes.
Yeah.
Yeah.
But I feel like that change was so much because I feel like she lost a part of herself. Because mu usemaga, but you utatuambia kama you feel the same.
Okay.
I always feel like true love should not make you change who you are. Like totally. Like make a, is it a 180? Like haufai ku, yeah.
Yeah, hata ni 360.
360 will go back to where you are. Sindio? So 180, it's like ulikuwa unaenda hivi then ukarudi hivi.
Halfway ukarudi.
Yes.
I think I agree with what you're saying because I might have been, ama ninaweza kuwa nime-experience the same situation. So falling in love with people that want to change you is also something that inakwanga such a struggle to people, especially women, because utapata probably msee ako kwa church sana ama ako kwa dini sana.
Yeah.
Msee kama nimedate pastor.
Yeah. Hey.
Yeah, alikuwa pastor young, like alikuwa manzi umeisha.
Okay, huyu ni choir member.
When kwa hapa, which it's not bad.
No, it's eh?
I don't know why people judge that. Sijui kwa nini.
Yeah, unajua ni interesting kwa nini? He's an atheist but a choir member. So sumuuliza, what are you doing in the choir?
When ni atheist. You need to choose your struggle, man.
Yeah.
You need to choose
No, I'm helping the society.
Yeah.
I'm harmonizing the society.
Okay.
your harmony. Kona ufala. So probably utapata the man that he is dating.
Yeah. Yeah. Zi. Lazima tukuulize jo pastor, mlimeet wapi?
Eh.
No, actually pasi niligrow naye mtaa. Ni boy niligrow naye mtaa na alikuwa thegi mwingine wazimu.
Yeah.
Alikuwa thegi, but with time alikuja akatransform life yake na akaingia into theology, akasoma, akagraduate and all that. So ni boy nilikuwa namjua kwanzia kitambo, even before akue pasi.
Okay. Yeah.
And he was such a nice guy. So for him, mi relationship yangu na yake hakuwa inieka kwa pressure ya kuchange or you need to dress in a certain way.
Yeah.
But I've previously dated someone who, ako into that.
You need to dress in a certain way. When you're out there, you're representing me. So vitu kaa hizo sometimes ina tu demoralize sisi ka wasichana.
Yeah, najua. But mi huwa garasa, so na insist tu juu pastor. So mliachana juu ya nini if he was not trying to change you?
Okay.
Mliachana juu ya?
I wasn't ready to settle down and I was young, nilikuwa 23, 24, 25.
Oh, okay.
And for you to be like, I think ordained ile completely, like unaweza lead congregation, unaambiwanga if you cannot lead your family, do you have a family that you can lead?
Oh, okay.
If you don't have a family, then you cannot lead a congregation. So, and for me, hiyo time sikuwa ready.
Yeah.
Yeah.
Okay, and did he wait?
Well, he couldn't. Me, I told him, manze, brother,
Oh, wewe ndio ulimwambia uko tayari kuwait?
and yeah, we had a conversation.
Yeah.
We had our here's the thing about me. Mi ni ule mse, let's have a mutual conversation. Sitaki tuachane in a very terroristic way.
Yeah.
Design ya tuko na machungu, because me, I have a good relationship with my exes. We can have conversations.
Yeah.
Tukibampiana tutasalimiana and all that. So we had to have a conversation. Na mi nilimwambia I'm not ready and sita kulock.
Oh, okay, hujani understand why waiting. Mi nilikuwa nauliza like the sex part, since he's a pastor.
On air, bro.
Yeah.
Nayo.
Yeah.
I sex.
Aliwait.
No.
So he was still going to the real altar.
No.
The real altar of worship.
Sindio? But nika Muslims on Fridays. Okay, I've dated a Muslim too. So on Fridays they don't like atukulani.
They don't do anything. Yeah.
Hata tusikizi mziki.
Oh.
So on ni kama yes, so kwa Mkristo, according to venye mi nilikuwa na experience on Saturday tunaachana na hiyo day mpaka Sunday ishe.
Yeah.
'Cause ukienda kwa altar, yeah, ukienda kwa altar you need to be clean.
Sabbath.
Yeah, and unajua hizi hatuwezi lock master.
Okay.
Okay.
Lakini sasa inaitangwa kutoa kutu. So hiyo
Si ndio
Kutoa kutu.
sio ni mzuri.
nasema you need to be clean but the pipe is not.
There's
Yeah.
Mi nilimpata ka yuko clean.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Okay. So but hiyo ni interesting. Chuka nilikuwa nafikiria because I always assume that they wait. But sasa kusata tulikuwa tunaenjoy nani? Kuna time I think mi na Zack tumeenjoy udem anaitwa nani? Wairimu, the one who couldn't make nani wait. What's his name? Juliani wait.
Oh, Brenda.
Juliani alikuwa anaga na ile line.
Yeah.
Juliani had this line, sikuguzi mpaka nikuvalishe pete. Then the next time naona tup, tup. Yeah, I'm like, hey, kunaendaje tena? I take it.
Yeah.
So alafu the Muslim hakutry kukuchange to Islam?
Yeah, they tried. He tried. But I'm one person. Wasa wananijua. Me, I'm very strong when it comes to what I stand for.
Yeah. Okay.
And nilikuwa like, so if nikiamua na change dini yangu, hii inamaanisha I'm betraying the God that I believe in. And it doesn't mean ati God wangu ni tofauti na wa Muslim.
Yeah.
It's same, but it's only that the way na worship mimi, it's in a Christian way, not the Muslim way.
Yeah, yeah. Yeah.
So for me nilikuwa like, if I can betray my God in a Christianity way, then nikiingia kwa hiyo dini ya Kiislamu, hiyo relationship ikiisha, sitaki kufanya vitu because it's for someone.
Yeah. Yeah.
I don't want to change myself because of someone. Let me change because I want to change for myself.
Yeah.
Yeah, so nilikuwa like, it cannot work. Let's just move on.
Oh, okay.
Yeah.
Because that's the thing muskiaga, especially kikam to marriage, you have to change.
Yeah.
At least dating, it's negotiable.
100. It is negotiable, but marriage, you have to sacrifice. Marriage okay, naongea ni kama nimekuwa kwa marriage. I was heading that direction.
Yeah, but see, yeah, I understand what you mean.
Yeah, lazima ukuwe mse mwenye uko willing ku submit, yani kusacrifice ni kitu important sana.
Yeah. Yeah, yeah.
Compromising, it's very important because lazima mkutane katikati.
Yeah.
But if unakutana na mse mwenye tu ako focus ni do it my way, do it my way, do it my way, itakuwa complicated.
Yeah. But sasa tukirudi back to mapasta kaa kina Ezekiel, what do you feel when you see the videos?
Yeah.
Because mostly it's women are made to do these embarrassing things. Eh?
Yeah.
Unapata dem ameenda pale akaambiwa avuliwe ngodha. Ushaonaga hizo? Like especially these two Nigerian ones.
Yeah, true. Yes.
Kuna moja ile like, I hope you know this is actually a real name of the pastor.
Okay.
Unajua Pastor Mboro?
Nimemsikia.
Yeah, okay. At least unajua si ati na joke.
Yeah, nimemsikia. Yeah.
Unacheki alifanyaga mademo akaenda na ngodha kwa nini?
Yep, I've seen.
Kwa alafu wanadu hivi. Sasa unajua kwetu it's so funny that Pastor Mboro amfanya watu wakuja na ngodha kwa
Na jina yake yenyewe.
so ukiona hizo vitu, how do you feel as a woman?
Disgusted. I feel like Tumejisahau kama wanawake
Yeah.
and we've forgotten that the church, this is one thing that people should understand. Church ni wewe.
Yeah.
It's you and your God. It's a relationship that we mwenyewe umecreate na God wako. Not the building, not the people.
Yeah.
We've stood so low for the sake of,
Yeah.
it's disgusting.
And you heard about the girl now, Mackenzie? You heard about the girl who quit her?
Oh, the hair hostess. First of all, udem ni kitu.
Yeah.
Udem ni kitu. Yani ni kitu imesimama, niko like, oh my God. This is sensitive.
Because I think pia mtu wake ndio alikuwa amekufa before yeye.
Udem. Yes.
Yeah.
How does it get to that point of forgetting yourself, losing your job, selling everything worth millions of money, and just giving your life to a normal human being mwenye doesn't give a shit? Okay, are we allowed to curse?
Yeah.
Okay.
Doesn't give a fuck.
Doesn't give a fuck about you.
Yeah.
For me, na feel we've forgotten our purposes and we've forgotten ourselves. Yani tumejilose. Hiyo inakuleta to the point of what exactly is happening right now.
Yeah.
A lot is happening right now. And instead of seeking help, tunatafuta shortcuts. Na shortcuts si solution.
Yeah.
People are not talking. People, and I mean, understand, ni hard kubelieve msee na conversation zako, secrets zako and all that.
Yeah.
But if we could create a safe society ya wasee ku open up even to our own family members. Me, I have a very close relationship with my sister and my brother. And when tunajua kuna vitu zinatubother and tunajua kuna wase wengine wenye tunaweza enda kuongea nao, and my mother pia, we just talk in a family group. This is what I'm experiencing. This is how my life is going and I don't feel okay. And it's okay not to feel okay.
Yeah. I think that's ndio kitu moja haturealizigi.
Yeah.
So do you think you dodged a bullet vile ukuenda kwa Ezekiel?
First of all, hata nilikuwa nisha make decision, I'm not going anywhere because it won't be the first time I've been invited to such churches or pastors or all that.
Yeah. Gani tena ushainvitwa?
Kuna church za mtaani kigrow Kibera, kulikuwa na machachi zingine za malejo. Kuna moja mamangu alinipelekanga. I love my mother to death and not even ati namchomea and all that.
Yeah.
My sister alikuwa like, "Usijaribu kuchomea mama." So there's a time tulipelekwa church fulani ya mother fulani mjaka. I love jakas, big shout out to all the jakas.
Yeah.
And ni ya malejo.
Oh yeah.
Wanaomba, wanaomba, wanaimba yani.
Yeah.
So nakumbuka tungeenda na that huu mama Kenya angesema ndio inatendeka.
Yeah.
So they used to believe that. So problem zako zote munapelekea huyo mama, anaomba, anaomba, atakesha, hata kula, nothing. And I've also gone to, nimepelekwa pia kwa ya Wakorino. Mnaombewa siku 3, master.
Yeah, namwenda church weird. Wakorino na Jolejo.
Mi nakwambia, exactly.
That's like two extremes.
Hiyo inakuonyesha how women and girls, ama especially our women, are extremely desperate.
Yeah.
Na si juu ya anything, ni pesa, ni shida yenye tunaishi. Yani hii maisha tunaishi imetufanya tukue extremely desperate.
Yeah.
So the only place people feel safe ama wanaweza kimbililia, unaambiwa kuna pasi mwingine akikuombea vitu zina come through.
Yeah.
Zina come through mbaya. So it's an experience yenye nimekuwa nao, but kwanzia kitambo I used to fight with my mom because alikuwa like, "Kweni mang'aa wewe, you don't listen."
Yeah.
And I'm like, "Mom, see," because we are living at a point whereby sahii tunabuyia mapasi magari, tunawajengea nyumba, hadi tunaambiwa tununue viti za church.
Yeah.
Mi nimelipa do ya kuenda kulipia kiti familia yangu, mimi, mama yangu, my sister, my brother. Like tukienda church tunajua kiti yetu iko sorted.
Yeah.
And I'm like, we need to like sit down
Oh.
Yeah.
and analyze what exactly is happening.
Okay.
Like I fight big time with my mom on this, big time.
Oh, she still believes in.
No, she doesn't. She doesn't say like it's been a long journey ever since. Hiyo ilikuwa kitambo sana. So sahii amegrow, amerudi katho, but hata hizi katho zenye tunasema katho, sijui oh, Pentecostal ama ndo gani, still kuna hizo visanga mingi sana. And these people are making money out of it.
Yeah.
'Cause unaniambia kiti moja 17,000, what the heck is that?
Oh. Yeah.
Mm-hmm.
So mlibuy tatu?
Yeah, nilinunua moja, like a whole bench like this.
Yeah.
Sasa bench, that's like 16 17,000.
Oh, okay. Yeah. So yenyu.
That's a lot.
Kutoa tithe, I have no problem with that. Kutoa sadaka, I have no problem with that, because at the end of the day mi nimecheza role yangu kama believer, so mi na God wangu tumemalizana hapo. But sasa pasi yeye akienda ajue kenye atafanyia hii tithe ama hii sadaka, it's none of my business. Ya hata deal na judgment yake na God. That's what I believe.
Yeah, 'cause kuna nini, there's a comedian uitwa ni George Carlin, yuaga na hii joke ati I understand why God needs money. Najua. And God cannot manage money, because if you go to most churches, they're always asking you for money,
Mm.
Ai, mi
money, money.
Mm.
nimechoka na do ya kuitishwa church. Ai, yani nimechoka.
Yeah, ulicheki CITAM walicollect 1.57 billion, I think. I don't know, that's in 2022 ama 1.57 billion
Mm.
Billion.
in tithes, and this is untaxed money.
Wow.
Inaingia tu kwa bank, chuku, chuku, haiguzi.
Mm.
Ah.
Hata KRA ikiona inameza tu mate tu iko.
But let me throw a question to you.
Yeah.
Don't you think kama pastors wenye tunawatolea hii do yote, si tunaenda church on Sundays na Saturdays, for those who believe kwenda church Saturday?
Yeah.
Hii Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, what are they doing? Can they go to normal workplace na wafanye kazi wajitafutie?
Si wanaombea wale watu nakuja kuona pastor, si during the weekdays sasa ndio nyinyi mnaendaga, "Bwanangu he is cheating on me." Au pastor nakuza, "Oh, he's cheating." Then before ujue, pastor iko juu ya jeo dem akimcomfort, because you understand, like, pastors are, most of them are sexual predators.
Aha.
They steal money, they
Money mongers, pussy mongers.
alafu unafeel nini juu ya the fact that I think Ezekiel yuko na picha kadhaa na deputy, the second lady?
Whew.
Umeona yuko na photos kadhaa na second lady.
Yes, it's second lady. Yes.
The first lady was speaking in tongues. So unafeel nini that this is the government that's going to fight cults?
Oh, I even saw a first lady na amepigwa picha nao. Have you seen The Gold Mafia? It's a documentary.
Yeah, yes. Ile
Yes, kuna huo sijui ni Angel, Pastor Angel huyo.
yeah.
I also saw a picture of them and I was like, whew, ladies and gentlemen.
With the first lady. Oh.
For me, inanipatia questions mob sana. Kuna question mingi sana ziko hapa kwa kichwa yangu, design ya they know or they don't know what is happening. 'Cause unataka kuniambia huko Coast, Lindi ama whatsoever, the chief didn't know anything.
Yeah, kumekuwa na hizo swali.
So if I'm able to see them taking pictures with our leaders, the people that we are hoping au ndo wanatusafishia huko mbele, inani question sana, inanifanya niji question a lot what exactly ina happen behind the scenes yenye sisi wenye tuko huku chini hatujui.
Yeah.
I'm not judging, but it's just giving me question.
Yeah. Na mi I judge, mu judge tu roho safi. Watu wananijuaga.
It's just giving me too much questions.
Yeah.
I don't have trust.
'Cause for me, mu feel ni zile za leaders need religion. So I think for the leaders inakuwaga simple. When they find a pastor, they're like, "Don't fuck up. We can help each other. If you say that I'm the one who's been chosen by God, si ni mabeste, but don't fuck up." Now when you fuck up, that's when it becomes an issue, because Mackenzie yake ni hiyo, all those deaths.
Mm.
Alafu pia nasikia ati hiyo farm yake iko na graves pia.
And apparently 800, it's 800 acres ama hiyo shamba yote ni
Yeah, they have like this ridiculous
Mm.
like,
land yani.
But there's Coast kuna that vast land.
how do you have such a land?
Yeah,
Mm.
But
but with all that, but sasa kwa nini watu wakufe?
But it's cheap.
It's just people.
Mm.
here's the other thing. The leaders wamemaster mali wanaweza capture audience yao, because sisi mang'aa, unajua utatuita huku nje kidogo utatupata hatutokei, because tushazoea kudanganywa na Wakenya na our leaders.
Yeah.
And so church is the only place whereby wanajua watapata wasee na legit watawasikiza.
Yeah.
And so these leaders have mastered the art of coming together with the church leaders now cooperate kushika hii hawa wasee wenye wako easily manipulated, of which is the church.
Yeah.
Tukikuja wakisimama pale kwa church, tunaona, hey, wametuletea mita kadhaa, hey, nini nini, church yetu imesimama doing one or two things and all that, and boom, tushauzwa soul zetu. Pastors wamepeana, leaders wa church wamepeana nini zetu huko.
Yeah.
So it's a business. It's a business for me.
Alafu nini, we ungekuwa second lady, unajitoaje kwa hii noma? Like, you're with this guy, you're standing next to him as he preached, now he's been arrested. What would you do?
What would I do? First of all, hata napigwa picha aje na umse?
Like, inafikaje hiyo place ya unapigwa picha na aje na umse? Because at the end of the day, once you're in that position, hiyo inamaanisha a lot of people are looking up to you, e.g. women, kwanza wanawake. It's an embarrassment, it's an embarrassing moment. Hata utajitoaje? Like, utajitoaje? Hakuna solution ya kujitoa, ni ujibu tu mashtaka tukisonga mbele.
Yeah.
Yeah.
Okay. Alafu if you're the first lady, would you still speak in tongues in the next?
Oh my God, that is embarrassing. Like, naweza jificha kwanza like one year, ni yani ni deal tu na mimi kivyangu na Mungu wangu before hata nipatie hiyo courage ya.
Yeah.
You see, these people don't own up to their mistakes.
Yeah.
They totally don't. And I wish we can have leaders wenye wanaweza kubali, yes, we fucked up.
Yeah.
Yes, we partnered with these people, we did one or two things, but they cannot. We will always be lied to. So
Because there's this photo, it's not clear, but there's a photo that people are claiming was Mackenzie at State House. Umeona hiyo?
I think nimeiona. Yeah.
Yeah, is it him? Do you think it's him?
I'm really not sure.
Yeah.
I'm really not sure.
'Cause si clear, unajua so ziko zile za
Because si clear, and people can create things.
Mm.
yeah.
People can create things, people can Photoshop things and all that just to find little mistakes.
Yeah.
But I wish the ones that tunajua ni za ukweli wanaweza own up to that.
Yeah.
And immediate action. Mi sitaki prezo achukue 2 weeks kabla aongee because of such an incident. Take action immediately.
Yeah, wacha tuone. Prezo alimuita, called him a terrorist, so wacha tuone.
Let's see.
Alafu kitu linibamba ni vile ati chochote mnachofanya hamkijui kitawaramba.
Yeah.
It's the audacity, it's the courage for me because, okay, I think nimeona movie mob sana.
Buda ingia hapa. Yeah. Yeah.
And napenda kuwatch ma series zenye zina deal na political aspects, especially the States, Europe, nini and all that. And we see how these people, politicians, wana partner na ma religious leaders and all that. Of course, watakuja in front of us just to tell us things and all that that we want to hear, because wanajua at the end of the day we want to hear what we want to hear.
Yeah.
But later on, what actions are they, you know, are being taken? But mse wa ndoo mshiko hapa nje, uko na ndoo mbili master, wewe umeenda hivyo.
Yeah, utashanga.
Ah, we na ume left.
Yeah.
Yep.
Alafu nini, so hizi church pia zina come up za kina Size 8 zikifanya miracles, your views? So do you feel like Size 8 anaweza perform miracles?
Me, I believe only God can perform miracles. No offense to Size 8, but only God.
But God is working through her.
Saja. Yes. Unajua Revelation inasema nyakati za mwisho kutakuwa na Katiwa wewe, naona nikifungua church. Nyakati za mwisho kutakuwa na mani prophets wa ukweli ndio na false prophets. And so it's difficult kudetect ni nani wa ukweli, ni nani wa uongo. Here's the thing for me. Know your no, I mean know your personal relationship na God.
Yeah.
You can only pray to God. Na God ndiye anaweza kupatia hizo miracles, not a human being. That is what I believe in.
Yeah.
But I also believe in God anatumia watu wake, tuseme kama prophets, kupass certain messages. But in terms of miracles, I don't think I'm not sure.
Yeah. Because kitu interesting na hiyo Size 8 ni she came out, performed a bunch of miracles. You people said it was fake. Then she stopped performing the miracles. Come here ninge insist.
Oh man. Man, me, I.
I'd be still doing.
Hiyo inakuonyesha venye Africa tuko nyuma.
Yeah.
It's okay. Tuko nyuma in terms of like, tuko easily manipulated na religion, especially Christianity.
Mm.
Yeah.
Sijui kama umecheki hii research imetokea juzi juzi inasema Islam is the fastest growing religion.
Yeah, yeah.
Hiyo inakuonyesha nini?
There's a reason behind it.
Yep.
Christianity is dying because you can quit Christianity. You can't quit Islam. You understand? Like in real Islamic countries, it's a death sentence.
Oh, you can't. Are you kidding? But sasa tena hiyo ni ushoste.
Yeah.
Okay, no offense though, but that is your...
Yeah. You can't quit. Hawezi amka tu leo uko, oh, I'm not a believer. Itakuwa, oh, kuja hapa tukunyonge.
Oh, wow.
So you have to have that at the back of your mind. That's why, like, I will consider a place like US, I think by the 1960s, 5% of people used to identify as atheists. Eh?
Mm.
Then I'm a non-religious.
Mm-hmm.
That's in the 60s in America. Then it rose to around, by 2000, around 15%. By right now in 2023, over 30% of Americans are identifying as atheists and non-religious.
Yeah, and it's
Nacheki.
Yeah.
growing.
Yeah, so you have that freedom in America.
Saudi Arabia itakuwa 100% identify us.
Yes.
Ukijaribu na nyongwa. So lazima understand kuna hiyo difference. So siwezi sema ati I always say Islam, the Muslims are more believers than Christians, but still kuna ile space ya the Christian is allowed to question, the Muslim is not.
Yeah. Yeah.
So alafu talking of Islam, kuna hii story moja, and I have to say I don't know how true it is, 'cause ile story ya Hakimi niliambia kila mtu hiyo story ni fake, watu wakakataa.
Yeah.
It was a fake story.
Was it?
Yeah, story ya Hakimi, it was fake, it was not real.
Yo, yeah.
Unajua nilikuwa nauliza watu kwa nini story sijaisikia ESPN, sijaisikia Sky Sports.
Ngoja.
Like, this was such an interesting story that it needed to be,
Hata CNN Sports, yeah.
Wait.
yeah, the Hakimi story.
Hii ya kudivorce sijui mali yake yote iko kwa mamake.
Ah, siku hizi all it takes ni kamsetu fulani kwa nini, basement ya madhake in this whatever, ama hapa Africa ni just some dude with a Twitter account starts a story and it runs, 'cause I feel like as men we've become so insecure that anything that makes us feel like we are winning, we go with it.
Hey. Insecure?
Yeah, as men we've become insecure.
Mmekuwa insecure because of what?
I don't know, just fragile masculinity.
Is it because the women are dominating or what?
No, I feel like we become fragile. Ni kama hatuamini madem wako na a certain level of power. So with that we want girls to lose, and that's why.
No, actually sahi najua mko na mission kushukisha hii power ya the girl child ama the feminism that is taking place and all that.
Yeah. So
'Cause now the boy child ina feel ni kama hiyo power imechukuliwa from them. So it's like a battle of wars. That's why ina feel kuna vituko mingi zina happen sana. Like there's no genuine love, there's no genuine relationships. There's nothing because sasa hakuna mtu mwenye anaamini mwingine. What men used to do way back, sahi wanawake wamechukua hiyo power, ni them who are doing it, and they are doing it better than men.
Yeah.
And so the men feel like it's time for us to take our power back.
Yeah, because even hii story ya Hakim, it's still in court. So she's demanding half of the wealth. Na hiyo lazima nikuulize kama dem, do you think she's worth half of the wealth?
First of all, here's the thing. The woman doesn't deserve half the wealth ya Hakim kama hakukuwa Hakim akitengeneza hiyo wealth.
Na kama alikuwa?
Kama walitengeneza pamoja, she deserves it.
He was on the football pitch, she was at home, maybe cooking some nice, what do Arabs eat? Yeah, some nice biryani.
Biriani.
So hii biriani, hii biriani,
Kona upala sana. Acha nikwambie kitu moja wa Afrika. Sikiza. Tukitengeneza hii mali mi na wewe, hiyo inamaanisha wewe umeenda grao kutafuta, si ndio?
Na mi niko kwa keja.
Na mi niko kwa keja. So mi ni bibi yako, mi ni bibi yako.
Sasa position yako. Yeah.
God akiumba Adam na Eve, alijua man atapatiwa responsibility ya kutafuta na kuprovide. Hiyo ndo kazi ya Hakim anafanya ama anafanya. So the woman is to make sure na kusupport wewe kama mwanaume so that uko in that stability place ya kufocus na kuachieve kenye unataka kuachieve, because you're achieving us, because hii ni familia yetu.
Okay.
So but at the same time kuna wanaume wenye okay, nasikia Muslims especially, I'm not sure, especially kama ni mwanaume anajiweza. If wanajiweza, huwa wana prefer mwanamke akuwe nyumbani, like more of like a housewife, because I have all the money, I'm providing. But if you are able to do that na umekubali mwanamke akae nyumbani, then when nakuja kuitisha my half price, then don't question me, because sijakataa kwenda kutafuta.
Yeah.
Sijakataa kwenda kutafuta. It's only that you made me not to do that.
Okay, nice Jakarta. Swali ni, do you deserve half? Let's say this guy was earning, let's say a girl is dating Mbappe, sindio? Mbappe, I think, earns around €600,000 a week, sindio? So half of that is €300,000 a week. So because this girl has been staying in the house akitengeneza biriani, hii biriani yake ni worth 300,000 a week. You understand, hata akipatiwa kambao per week, it's still a lot of money.
Cheki, cheki.
Apatiwe kambao, apatiwe ka shoe, sindio?
Yeah.
Hakuna.
Yeah.
Here's okay.
No, you could be even asking if it's the vice versa.
Yeah.
Ya mwanaume.
Oh, yeah.
Yeah.
Wacha tutamuuliza juu ya Serena Williams hapa.
Yeah.
Yeah, but
This is a very complicated situation because I believe at the same time mwanamke pia ana deserve part yake ama kati yake, kwa sababu I would have wanted to understand the situation. Is she sitting in the house because ana option ya kwenda?
No, she was working. She was working.
Okay.
She's worth 2 million euros.
Okay.
Him is worth 24 million euros. Yeah. So she was working. It's not like she was nini, but still she wants a slice.
But even being at home, that's work, because kuna mtoto, kuna kutengeneza nyumba, kuna kufanya all this. That is too much work compared to even what this man is doing.
Miss Jakata, and I think she deserves a slice of the pie.
Yes. She deserves. Yes.
What I'm asking, is it half the pie?
Well, half the part, yes, I wouldn't mind. She deserves it.
Okay.
Yeah.
So now the swali ni, ulisikia Mary J. Blige divorced her husband and she still pays his like hiyo alimony.
Yeah.
Hii fala upataga kachek.
She obliged, eh?
Yeah.
What was the man doing ndio ifike hiyo place ya?
Mzee aliangukia tu some broke dude and decided to follow her heart.
Oh my God, prenup. Prenup, prenup, prenup.
So when it's a dude, there's a prenup.
When it's a dude, no, it's no, because nilisikia historia u politician alikuwa anaambia ako there achangamkie prenup kwa sababu of the story that has been going around.
Oh, Miguna.
Yeah, Miguna.
Yeah.
Mm.
So here's the thing. The man was broke and Mary J. Blige was rich.
Yeah.
So they divorced. Wako na mtoi.
I think so.
They have a kid.
Yeah. Acha nione, but I think they have a kid.
So huu ni mwanaume. Mwanaume, it's non-negotiable. Atoke aende akatafute. Period. That's just it.
Okay. So sisi kwa iko nini semaga aende place inaitwa Kajitombe.
Yeah.
So unasema atoke tu aende Kajitombe.
Aende tu akaoshe mswaki huko nje, apambane kama wanaume wengine.
Uh-huh.
Yeah.
Yes.
Oh, so she was married to this guy paka up to 2018. Let me see if they had kids. I think they had kids. And you know, normally kids stay with the mother.
Mary J.
And mi kile sijakataa ni, of course kids want their dad to have a certain level of, najua, comfort.
Yeah.
The only thing nakataa ni hiyo like half. I feel like half is too much. Like half, either way.
For a woman. But you see, there's a kid involved. It's just not the woman. There's a kid involved. And for that kid to be involved, hiyo inamaanisha lazima kuwe na a very place, I mean very safe place ya kukuwa stable, ya kuishi. Lazima mtoto aende shule, lazima. So hii half ni ya kucater kila kitu.
Yeah.
Unaona? Asikuje kuitisha school fees, asikuje kuitisha rent, asikuje kuitisha any other thing.
Oh shit, hii story yake ni interesting. So she married this dude in 2003.
Okay.
And she became a stepmom to his 3 children and never welcomed children of her own.
Oh. Yes, this.
So hey, mi nitakuwa
I think I know the daughter. The stepdaughter mwenye alikuwa anatekea, kwa sababu hata udem stepdaughter Mary J. Blige alikuwa na scandal ingine kubwa sana. She was also in a reality show.
Yeah.
Na like alikuwa married, I think, to a very toxic guy, dating a toxic guy, and ilikuwa inachomea pia Mary J.
Yeah.
Blige as a, you know, 'cause alikuwa kwa game. So huyo mwanaume tu atoke aende akatafute. That's just it. Kwa sababu me as a woman sitakuja kwa maisha yako kama mwanaume nikushughulikie na nishughulikie watoto wako.
Yeah.
It can never work.
Yeah.
Then the fact that Mary J. Blige alitengeneza hii pesa bila huyu mwanaume.
Mm.
Between 2003 to 2016 hakuna hits zilitoka. Like I inspired that.
Oh please.
No more pain, ama?
Sina nashindwa.
No more pain haikutoka.
Hiyo fala ya hiyo, ah, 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 ah.
Ikiwa hit kwanza kani a heartbreak song.
Mm.
That's me.
So
Kama ule mse wa nani, mse wa Adele.
Yeah.
Ai, huyo mse wa Adele anafaa kuwa na claim part of that jo.
anaitisha do mbaya.
Wazee.
So tuseme ugaldem wa nani, ex wa, anaitwaje, ex wa Harmonize, anafaa kuclaim pesa hii ya I'm single sana.
Like bila mimi ku
Kwa hiyo ngoma imehit mbaya.
Mm.
Yeah, huyo ni Kajala.
I'm single. Yes, Kajala.
Oh.
Anafaa itishe. She was actually engaged to him, right?
Yeah.
So hapo ako na kapake.
But you know, uko na work radio. So how true was it that, because I never went digging, how true was it that he exposed himself to Paula?
Two?
To Paula, the daughter. Alikuwa anataka kukula kuku na kifaranga. Ilikuwa ukweli ama ilikuwa story?
Well, I'm not sure. I'm not sure about that story kwa sababu for me sina facts zenye zinanionyesha it was true. So it's for me, I'll just buy it as a rumor unless I have facts.
Yeah.
Ama mtu atoe facts zenye zinasema hii ndo picha ilionyesha hivi na hivi na hivi na hivi. And at the same time pia we understand the industry is the industry. Lazima sahi tunaishi current state ya kama si kiki ni kama jina yako sasa huu umededi.
Yeah.
Yani huu umededi. Ka kuna kiki, and to an extent of involving kids now, So unless niko na facts.
Na unafeelaje jo mwanaume akitry kukula kuku na kifaranga kuna ubaya?
That is so shameful. Unakulaje kuku na kifaranga, master?
Sika kifaranga ni inakaa nzuri kama kuku.
No, aibambi. No. That is so disrespectful. Even like unanikula mimi na mtoi wangu.
Yeah.
Like, do. Ah, brother, mi nitakukata.
That dude is nasty. Yeah.
Nakukata off mbaya.
Yeah.
Yeah.
Because I think like the mother pia alikuwa anatry kuwa too young. Like she was always,
Oh yeah, I think.
Mm.
najua.
Yeah.
Yeah, yeah.
And kifaranga ikuwa inakaa poa kushinda
Ni hot hiyo kifaranga.
Mm.
kuku. So akaamua tu, hey, nikishanyoa bado ninyonge kifaranga. Yeah, ilikuwa it was so complicated.
Ah. It's just too much.
And then kifaranga ikaenda up ikiwa na Rayvanny, then Rayvanny wakaachana wakaenda, it's like it was a whole story ikikuja hapo. But majuzi alikuwa hapa Kenya, but sikuwatch hiyo interview yake.
Yeah, I think I saw a part of it.
Yeah.
Na she was asked kama like she's single and all that. Akasema she's not, she's dating a Kenyan politician, blah blah blah.
Kenyan politician.
Apparently.
Damn.
Yeah.
Yeah.
Damn, okay.
Must be nice.
She's dick hopping, eh?
Mm. Mm.
How does it take for you to move on? Inafaa kuchukua how long for you to move on?
I don't know, but I think it should take longer than that. Like, huyu mtu he was dating you, he put a billboard of you, bought you a Range Rover.
Yeah. Yeah, man, it should take longer.
Mm.
Yeah.
So alitake back hizi Range Rover ama alimwachia?
I don't know. I don't know, sijui. Mi hata ukininunulia gari tafadhali, acha ikuwe under my name. Na why should you even take presents unless why do you want to take your presents that you bought me?
Wait, now try and imagine Harmonize one day is there, like in the studio just harmonizing, as Ian would put it, and then mtu amlete video ya Kajala having sex in that Range Rover.
Mm.
That would not be a hit.
Hizi ni material things. Here's the thing, tulidinyana time yetu, mimi na wewe tulikulana hiyo time, I invested a lot, blah blah blah.
I see. And
If haukukuwa unataka kuona nikikulana na mse mwingine, then this thing should have been working right now. Unanielewa? It should, ungeweka hiyo effort and all that. But at the same time, it doesn't mean mimi sifai kumove on. I need to move on with my life.
Yeah.
Na it doesn't mean pia nijilimit just because you bought me a present ama you gave me something. Na sasa nisiitumie. Here's the thing, tunaweza anza biashara hata kabla tukue wife na husband. But where do we cross the line? That should be the question. Where hii line tunafaa kuiweka wapi? If anything goes wrong ama ikienda south, business yetu bado inasimama na tunapatiana respect. And that's just it. Na kukuwe tu na genuine business conversations as we move on.
Unakumbuka kitambo life, but sasa nitakuambisha kitambo life ilikuwa simple, like, and it was not good for women, because kitambo a woman's happiness didn't mean shit.
Relationships, I mean. Yeah.
So a woman would just be there unhappy, but she stays in the relationship.
Mm.
Yeah.
If you want to live with half a hotel, me I think half a hotel, you should be ready to be unhappy and just play around, because the story was the guy used to play her.
Yeah. Apparently.
Yes, just buy a few gadgets and keep a hotel.
Ah, no, bro.
Anapita tu karibu, anapita karibu na hotel room yako, anasikia zzzz.
Ne, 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 ne. No, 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 no.
Stima ikipotea uko like, what is wrong with you?
I think women wamejidiscover more, and that's the most dangerous part ya mwanamke kukaa peke yake na kurealize who she is, and immediately amejua yeye ni nani na ametake the power back, it becomes dangerous.
Yeah. Okay.
So mimi tu nataka watu wa understand kuna boundaries. Tuandikiane vitu chini.
Yeah.
Sawa? Tuandikiane vitu chini, lawyer akuje, contract yetu inasema hivi na hivi na hivi, in case vitu zitaenda hivi, najua niko na part yangu na uko na part yako, na kila mtu asonge mbele, because I also need to be happy. Me, my happiness ina matter sana. A lot. Me, I don't want to live my entire life unhappy. I may love love.
Hey, 'cause mi hapo neza hapo basi machali wanafaa ku guilt trip dem. Hutaniacha.
Uh-uh.
Hutaniacha.
Uh-uh.
Sa andika kwa hii document, ukiniacha utachukua pesa yangu. Naandika nikikuacha sitachukua pesa. So tukikosana niko like, hiyo hotel bado inaitwa A&L hotel.
Oh well. Hata sijai jua inaitwaje.
It was ANL.
Yeah, jo. Si ndio?
Aya.
Ira ilikuwa vile nani uitanga inaitwa nani? Andrew Kibo sema lambistic.
Mm.
Wewe.
This dude was lambistic as fuck.
Okay.
Yeah. But oh, tulikuwa tunaenda Pakistan, eh?
Yeah.
So in Pakistan apparently right now parents are locking their daughters' graves.
Locking.
Yes. So ati mtoi dem akishabariwa, they still lock the grave because there are people who come out on a dig. So javile who bury the same day. So
Yeah.
Mm.
watu come wanachukua the corpse and then they rape the corpse.
Bodies. Rape.
Yeah.
Whoo.
So
Pakistani ni mostly Islam.
Iko.
Eh?
yeah.
Right.
Hey, wait.
So unajua hizo countries vile waga anti-sex.
Yeah.
Yeah.
That's where I was driving at. Yeah. So the sex drive saa iko too high for them. Kuna hizo frustration.
To an extent of having sex with a corpse.
Yeah.
Yeah.
Do you know what it takes for a man to blow himself up? Like, I've always joked that anyone, it's easier for a virgin to blow himself up than sisi. Unaendaga huko unasema, nijiwe niache wanawake nyuma. Uko like, hapana. So hiyo, there's a reason why for them killing themselves inakuwaga that easy. And mostly utapata watu wanajiua, they are unmarried, they are mostly hata virgins. Like inakuwaga hard sana upate mtu yuko married and what, hata akibrainwashiwa sana. Hata Osama alipatikana tu kwa basement yake na porn collection yake. He had a wife in his cave. He was busy having sex, watu wakiingia na maplane kwa buildings. Like it's but ikifika level ya necrophilia,
It is so weird. Yeah, that is so weird because, okay, Kenya tumezoea wataiba mamwili, zitaenda kukatwa vidole, sijui wapi wapi za kwenda kutengeneza uchawi and all that. But to the level of having to sleep with a corpse, that, kwani tuko pervacious aje?
yeah. Ninja.
But ukifungia man,
Njaa. Ratio ya madem na machali sahii, surely unataka kuniambia hakuna madem huku nje wa kumanga?
Hiyo ratio sushinda tukicorrect wase. Unajua ratio inakuwaga 1 to 1. It's 50-50 girls and boys. People always assume.
Not 7 to 1?
Nani alikudanganyaga? Watu wangekuwa na nyonga huku nje kweli.
yes, why is everyone
No, I think it's maybe tuseme mnanyimwa.
Zizi, it's 50-50. Wacha hata niangalie world population. It's watu hufikiriaga ati nini?
Ai, 'cause huwezi niambia.
Because what used to happen, why back in the days we had more men, was there used to be a lot of wars. So wars would get rid of men.
Ai.
Nacheki. But since tuache akina world war, alafu now we had countries like China that used to kill girls, eh?
Ai, hapana.
Nini inakuwaga 50-50. Aya, unafikiria ati nini?
Ah.
That's why nature, mushinda nikiambia watu nature waga perfect. That's why now through nature kuna kuwaga na, what is it called? Through nature we end up with homosexuals, because not everyone can get a woman. Even if everyone wanted a woman, they can't, and not every woman can get a man.
Yeah.
Sinacheki. So population ya men ni 50.42, alafu women,
Ni maana kila mtu Ni maana kila mtu ni ex wa mtu.
yeah.
Take out.
Mwana vile ni close.
Ai, si kila mtu. Yeah, totally.
Yeah. Watu assume that there's this big nini, because countries like China messed up. Because China kuna time ilifika mtu alikuwa na get mtoi, anaishia anacheck sex ya mtoi, anasema terminate. So in a country like China there are more men than women. Like literally, dude kipatikana China kimanga mwingine rasa iko deleted one. Yeah. Kwani nafikiria ufurahia kukam Kenya?
Serikali saidia.
Kwa sababu madem.
Yeah.
And it's normal.
Yeah. Alafu like right now if a Chinese woman marries a black person, like they'd be so angry because unamarriaje outside your race? We need women. They need women.
I think it's 'cause culture zao kitambo, hata ukiona hizo mamovie zao, yani kuzaa mtoi dem ilikuwa kaa laana, but kuzaa mtoi boy ilikuwa achievement kubwa sana, 'cause huo ndio sasa, huo ndio heir wako. Huo ndio ana.
Si hata laana, ilikuwa juu ya one child policy. So he had one child, eh? And most people felt like if it's a girl, my name is going to disappear. Unajua?
Okay. Oh yeah.
Yeah.
Yes.
So that's why right now they have the two child policy. You're allowed to have two kids. So mse akiend up na two girls, like fuck. But yeah. But they messed up so much that wali mess na nature, because nature always has a way of balancing male and female.
Yeah.
But now countries ka China zili mess up kabisa. But most other countries, kama saizi ukienda place ka Afghanistan, you'll find more women than men.
Yeah, exactly.
Anywhere there's war, Yemen, more women than men.
Yep.
Ukraine, more women than men.
Than men.
Yeah.
But as soon as there is no war, peace, place ka Kenya, damn, Kenya ka uko na demu unafaa kuwa, asante sana.
Eh.
Those countries, men are busy having a blast. Eh?
Yeah.
Huko kulala ni normal.
Yeah. So
Sika huku. Eh, wewe.
kuna hizo nini. So tukitoka hapo, acha tuangalie story. Umesikia story ati ile happen, I think US. A woman was accidentally shot in the clitoris and had to get emergency surgery to get the bullet removed.
Eh.
This is the first injury of its kind.
Kama nyinyi tu kugongwa na mpira kwa balls, naonanga yani venye msha unajikunja hivyo. That is so painful 'cause even when you're having sex as a woman, kuna places ukigongwa It's extremely painful. So a bullet kwa vagina, I mean clit, because clit is the most sensitive part kwa the down area ya dem.
Clit specifically.
That's cheki venye unacheka nini sasa?
Zi, zi, zi.
Because I have my niko
Mi nacheka.
Wewe left.
Zi.
mi niko na vitu zingine nataka kuuliza, but ni sawa, nitauliza
Utauliza.
The whole
baadaye.
Mi kuwa nacheka juu ya facial expressions za huyu. Vile umefanya hivi. Sikia ni
Juu natry kutafuta jina ya kuexpress huku chini kunaitwaje?
yeah. So wacha tusikie. Ian, ulikuwa unauliza nini? Ndio endelee.
You need to see the medical report because every nigga tries to aim there.
Na tutaimiss.
Si ati kila even the ladies
There's someone who actually found that clip, and we need to see the medical report.
Okay. One of us found it finally.
wanaupala. So should we say hiyo bullet ilikuwa lucky?
Yeah.
I hope it wasn't stray.
Luckier than the men who wanted to hit.
Mm.
Okay, it's a sad story, but come to
Mm.
Yeah.
think of it,
So ulikuwa unatuexplainia kitu, huyu akatupoteza rada. What were
Mm.
like it's
you explaining? Mpaka mimi sasa niko nacheka. Niko nacheka juu yake.
Amesema place ya painful na
no wait,
Yeah.
yeah.
ilifikaje hiyo place whereby how did
I don't even know how the story happened. Like kuna I follow some of these funny funny whatever's on.
was it a guy who shot the lady, ama alikuwa like, wewe umeninyima hii kitu, master, kula yako ukiendanga?
I think it was accidental. It was accidental. And I think
But it only chose the vagina.
so America inakuwaga,
No, the clit.
I mean the
America is always funny in a design, like they're so obsessed with guns that yeah.
it's crazy over there. I'm even scared for the people who are living
Mm.
Haujaisikia hata zile stori za mtoi amenini, mtoi ameshoot maparo, like even a 2-year-old kid ends up shooting the parent
there. Yes.
Mm.
and
It is sad for the lady, the fact that clit yake ilikula hiyo bullet, but I hope she can recover and be able
yeah.
Mm.
to have sex, because I cannot imagine living without sex. I mean,
Na si wanaishi tu ni kama amepitia FGM because ilikuwa clit, not the vagina. The vagina is still there.
bombo clad.
Yeah, anaishi tu nikaa huko, aishi tu nikaa huko Uarabuni
Yeah,
Eh.
or one of these cultures.
she can manage it. She can manage it because if it's the clit, I hope it could penetrate through, like, kunajua kuna other organs zenye ziko.
Mm. Yeah, of course.
Yes.
Mm.
So I hope,
Yeah.
Ilinyweso.
I think kuna nini,
yes.
Mm.
kuna, wacha nikuonyeshe.
Hii story inakubamba sana mtu yangu.
No, 'cause
Sinachekio the scan. Are you seeing the scan?
Oh, hadi scan ilitolewa.
see that scan.
Yeah, iligonga tu ka clit tu na ikatulia hapo.
Aya, hii si kugonga, master.
Imepitia.
Hii iko ndani. Shit. What did I just say?
Iko ndani.
Alafu sasa, but sasa story ni, what if it's just there, iko every time iko,
No, actually they should find a way.
then anatulia.
If it's still there, they should find a way ya kuitoa, kwa sababu I cannot if a man is having sex with her, then hiyo inamaanisha kutakuwa na collision fulani. There's a way atakuwa na feel your bullet, because it's literally almost, na iko karibu pia na uterus.
But na sasa swali ni, what if a pervert doctor comes and tells her anaweza come up with a battery system, so iwekwe battery alafu ikuwe ikivibrate, she should take the deal?
Mm.
Go to hell. Just go to hell. Just go. What if he explode? Because bullet iko na pellets.
Zi inatolewa gun powder, alafu sasa inaachwa, sasa ina come up with a mechanism where now even for the dude akihit like hata akisema this is the bomb, no it's the bullet, no it's but it's the bomb.
Mm.
No. No. So imehit.
So but strange
But kama
Imehit
things happen.
kuna
the right place. Yeah.
the right spot.
Yeah, the right spot.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Okay.
But it's sad though.
Strange shit happens in this world, because pia mi natry kuimagine like for a bullet to end up in that area,
What?
Mm.
How?
vile kupata hiyo area waga ngumu, unajua. But you know why kupata waga ngumu?
Nowadays, not ka kitambo.
Kitambo ilikuwa mabuda zetu wako wanapata kitu yote. Wewe unaona kama madha zetu wakitembea like happy people. These people don't look happy. Grandmother ko unagi, grandmother tu amekatika tu. The only thing anashare na wewe ni jina Katiwa. The rest,
The rest ni mkauko.
because sisi tumeweza kuiona through porn. We could see a girl rubbing this thing, we're wondering why is she rubbing it, unajua.
Yeah.
Mm.
Right.
Mm.
And then in life there's always that one girl who shows you it's here,
Ndio hii.
Yeah.
alafu sasa unaijua.
Yeah.
But 9 times, like 9 out of 10 girls will never show you.
Mm.
There's always that one anakuonyeshanga, anakwambia cheza na uko like, oh, and then you discover it, and when you discover it, It's, yeah, you marry her, and you did discover it makes your work easier.
Mm. And then you marry her. Yeah. Yeah.
Hii ni G-spot tunaongelelea.
But I feel like, yeah, clit literally. Nyi ndo mnafaa kuambia, mnafaa kuwa mnaambia Charlie it's here.
Wait. Now you've brought this conversation.
Okay.
A G-spot si kitu nafaa kukwambia.
G-spot iko ndani.
Inategemea, not kila mtu ako na G-spot tofauti tofauti.
Yeah. But mi nabonga juu ya clit specifically.
Ya clit specifically.
Yeah.
So for you unasema a lady should tell you where it is.
The first, at least one girl, so that ukishajua hii moja, si utajua hizo zingine ziko wapi.
Basi kwani adventure ni ya nini? Hii yote, hii game yote ni ya nini? Ni adventure. Because uingie uzitafute, ukutane nazo, because you're getting to know me.
Nimi niingie ndani. Yes, kuna ile, you see,
Na umevaa hii jazi aje wewe? Ah.
si unajua after tutandikwe lazima nionyeshe wasee hata kama
Oh Lord. Ah, you want to
You're still breathing.
hatujashinda league.
say you're still on top of the table because that's the thing.
Yeah.
Ne, eh, eh, eh.
Azizi hatuko top of the table, tusha lose league, but still lazima watu wajue.
Machos. Oh my God. Arsenal mulianza na kiburi. Anyway, no, let's not even head that direction.
Yeah.
For me, I think it's an adventure. I don't want to tell you my right spots because that first moment is very, nikikwambia kila kitu, nikikwambia ile pesa inakwanga pale pale pale, utakuwa na hiyo effort ama hiyo bidii ya kwenda kuitafuta because you already know where it is. But nataka hii adventure. Find it.
Watu wanafaa kuwa na sura yangu niko, are you trying to have fun and enjoy every moment, ama are you trying to go on an adventure?
Both.
Because having an orgasm, whether you've told me what to hit, because it's the same thing as telling someone don't stop, sindio?
No.
Yes, because don't stop ni hapo, si unaniambia ni hapo, ni hapo, sindio?
Yes, don't stop ni hapo. Yes.
So kwa nini usinionyeshe tu ni hapo tu nikianza?
Because nataka uitafute. Ukienda hiking, mlima iko huko na unajua lazima upitie mabonde na milima ndio ufikie hiyo mlima.
Najua mlima iko pale mwisho. Yeah.
Kuna tour guide.
Alafu kuna tour guide, kuna ka footpath.
No, I want to make it, for me, this is how I look at it.
Eh.
I want it to be fun, adventurous, so that tuko na content ya kuongea mimi na wewe. Unanielewa?
Okay.
Yes, it has to be adventure. Sitaki tu ikuwe the normal boring, like ile G-spot yangu iko pale ama guza ka clit pale nini. Uh-uh. I want it to be adventurous and fun.
Mi hiyo ni like, ai, mi hata siwastigi time. Mi nikianzaga tu nini, after some few minutes I start working on the clit, because I know I don't want to be here the whole night. I don't want to be here the whole night.
Ah, master, do, do, do,
Yeah. Naweza
Hata mi nafikiria.
do.
shtukia by time namaliza, Pastor Ezekiel ashaniingiza kwa church yake.
Eh. Hata mi unafikiria natafuta lube na kuja na flashlight.
But why mbona unatafuta lube? Lube ni ya nini? Oh, unless you're using a condom. Okay, it's understandable.
Yeah. Oh, pia nyi hampendi raba, mnapenda kavukavu.
No, it depends. It depends. Actually, kuna women wenye wako very reactive na condom. Yeah, kunao. So if lube is not used, hiyo inamaanisha she cannot wet. Yeah. Because wetting is very easy. Like, it's slippery when there's no condom. But you don't know someone, so it's very important to use a CD na lube.
Okay. 'Cause so unajua nini? 9 times out, 9 girls out of 10 ukauka haraka na raba. Ujuage hiyo?
Inategemea. Exactly. Yep.
Ujuage hiyo? Ukauka haraka jo.
Ai, inakauka mbaya.
Lakini ikiwa kavukavu mmekubali kifo.
Ni twende twende.
Ikiwa kavukavu waga mmekubali kifo. Ushaona? Uko like,
Kifo kisimani.
But sasa the
All right.
yeah, okay.
Okay. Tulikuwa ligi moja.
The funny thing is, the funny thing about your story, specifically HIV, if a girl is aroused enough, somehow we're going to reduce chances for CC men contract.
Okay.
Because if she's aroused enough and you don't have a wound, nika virus haina an easy path. Because kitu kama gonorrhea ijaligi.
Yeah.
Gonorrhea, kwanza ukiwa wet sana ndio gonorrhea iko, yes! Because now that's all that bacteria will just go through the urethra ya chali iende. But apparently the virus ya HIV haitumiagi the same tactics.
Yeah. I love the fact that you have that knowledge as a man, because I work with women who are infected, women and girls who are infected and affected with HIV and AIDS. So getting kusikia mwanaume anaongea such a thing, it's very important kwa sababu ina rotate tu kwa wanawake.
Yeah.
It's just women and women and women. But let's continue.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay. So nyi waambia jua nini? Because mi of course siambii watu wasigongane na nini.
Na watu wakulane.
Sisemi watu wasikulane na raba.
Yeah.
Because usipokulana na raba, of course, guaranteed chlamydia na gonorrhea, any bacterial disease, 100% you're going to catch it.
Herpes.
Herpes, 100%.
Nini tu ndio uko na chance ya kuescape, inaitwa HIV.
HIV.
Kwa syphilis pia ni 100%.
Hey, wachana na syphilis.
Syphilis waga some shit.
Ni gani zina come through kissing hata?
No.
Herpes.
Sini hata gonorrhea, if I'm not wrong.
Herpes, herpes.
Yeah, gonorrhea is if you have, cause it's yeah.
Because I'm giving you a BJ and it's down there. So what do you expect?
Yeah, gonorrhea unapata.
Yeah. Hey, master. Na hii super gonorrhea kwanza imekam. So having sex is not bad.
Yeah.
It's not bad at all. But having a protected sex is very important.
Yeah.
And you also need to know who you're fucking, because at the end of the day, ukedi ni kitu yenye pia ina take long before ijiunleash kwa body yako.
Yeah.
Yeah.
Right.
And I personally grew in a society whereby my mom used to work also with, actually nika nime take over to from my mom. And for them walikuwa wanaenda mtaa, 'cause ni mtaa Kibera, wanaenda door to door. There's like a project that we call it door to door. So wanaenda door to door and they wanapima wasee, wakikupata naye ama kuna wenye wako nayo already, they talk about it. Walikuwa wana distribute condoms and all that. Nowadays I don't see that. I don't know what happened. They would bring more awareness to that, unanielewa?
Yeah.
And they would just find solutions and ways, and yani basically because kuna a lot of stigmatization around it.
Yeah.
So sahi people are scared to talk about it. Ukimwi utaenda visit. Mi mamangu alianza kunipima nikiwa 16 years old.
Yeah.
And there's an alternative. Si lazima udungwe ile ya kutoa damu, kuna hadi ya mate ya ulimi.
Yeah,
Yeah, siku hizi.
Yeah, kitambo.
sputum.
Yeah.
Eh.
Kitambo sana.
Zi ukisema kitambo anasema jua kuna watu wengine wetu tuli retire from dangerous sex like how long? I retired like I'd say nine years ago.
Dangerous. Oh.
So now I don't know what happens. But before hapo zile siku zangu za kurisk, tukunaendaga tunapanga line ya VCT.
Okay.
Unajua vile waga ni stress.
Well, I never find it stressful.
Waga ni stress sisi kwa kwetu maboy.
Yes.
Cause unakaa pale. Alafu sasa shida ya kuwork radio ni there's always an asshole who knows you. Mwafu ni aje jo?
I Do you know one thing that I hate is that going to a gynecologist, no gynecologist anakujua na unaenda kufungua miguu zako like this.
Umekuja kupimwa? Uko like, Yeah. Yeah. Yeah.
I'm not doing that.
Si unaona?
Nikienda lazima nivae mtandio na nijifunike uso, mask and all that, because I don't want staki.
Yeah.
So it's same way na kwenda VCT.
Unacheki.
But now it also takes courage. Kwenda VCT doesn't mean sasa umepata results zako and you immediately now you can have sex with that person. It also needs like 3 more months. Because
So unajua kitu funny ni wewe unaongea kaa dem, sisi hatutaki kujua. Si uenda pale.
yeah, nayo.
Si vile si uenda ni unapanga line ka 15 minutes of torture kanapita. Alafu the nini takes you through the process and the psychologist, the psychiatrist, whatever. The counselor
Yeah.
Yeah.
anakutake through your process. So are you going, what are you going to do if you find out you're HIV positive? I'm going to change my ways. I live well. As soon as I put a negative, go like, let me go risk again.
Hey!
I'll be back.
Slide. Nayo.
So you know advantage ya siku hizi, the fact that you can just test in the house internally.
Yeah, you can do that.
Yeah.
Yeah.
Kuna mpaka ya mate.
Yeah, ya mate ilitoka almost 10 years ago.
Oh.
I've never heard about that.
10 years ago ningejua. 10 years ago ningejua.
Hey, hiyo ni kitambo.
Sijai sikia actually.
Ya mate.
Kasi hivyo maybe kuna wale wana distribute ghettos na alafu wa distribute huko kwingine. 'Cause unajua ghettos ndio treatiwa ka high risk.
Yeah. So, ulikuwa unapatiwa option.
'Cause ya mate sijaisikia.
Utaki damu, ni uchungu, mate iko.
Lakini hiyo si ni poa jo.
Yeah.
Kama na dem ametema, baba. Hapa ni kavu.
Spit it out.
Hata si hata kutema, unaipitisha tu, unaiswipe.
Hapa ni kavu.
Yeah. Just swipe it. You don't need to put like too much saliva.
Yeah.
Yeah, unaguzisha tu.
Yeah. Yeah, unajua unaweza kuwa nini?
Narambisha.
Mtu anaweza kuwa nasty, pole nataka kusema, but yeah, naambia dem, check,
Well, hello.
Oh God.
naambia dem, I like my BJ well. Kumbe anachukua mate, huyu hana.
Oh, slop.
Hapa ni kavu kavu.
Lakini nasikia siku hizi zibija mzitaki, mnaumwa mbaya.
Oh. Yeah, oh, okay. Sijui.
Mnaumwa.
Mi sijai kuwa fan wa nini?
You've never been?
Fan wa BJ.
Oral sex is not your thing?
Yeah, I prefer the vagina more.
I never used to enjoy it like kitambo, but I think sijaanza kitambo. Well, it's
Being the
What
not
recipient, I'm a
am I giving?
giving.
Yeah.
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 If both actually. Both. I never used to.
See, of course, ingine you enjoy. You never used to enjoy?
I never used to. I guess probably the people that were doing it, they weren't doing it the right way or the proper way.
Oh. Yeah, okay.
Yeah.
Oh, so saizi mtu akikutukana kwa kusaka unacheka tu unaishia.
Like, what's up, bro?
Because that's not me.
What's up, bro?
Okay.
You want it sucked?
So, I don't know, tuchape hii story ama turuke kwa hii story? Okay, wacha tuchape hii story.
Guzisha.
Kuna hii story ati a suspect is wanted after robbing a DC bank with a brick.
Guto, mawe.
Yeah, msee aliendaga US juu na mawe juu akasema iko nini.
Kwani ni wa Kibera?
He was stoned.
Ah, wewa.
Yeah.
Kana upala.
No, he was ready to stone someone.
Okay.
Yeah. Who was stoned to death in the Bible? Ilikuwa Stephen.
Stefano.
Ah?
Stefano.
Ati Stefano, Goliath.
Stephen.
Ngoja. Si David
Stephen.
Zi, Goliath alichapwa na hiyo
ndiye ali,
Mm.
ya sling.
Yeah.
but si ilikuwa mawe.
Si tunaitanga urujre.
Mm.
Stephen alidedishwaje?
He was a martyr.
Eh.
Yeah, he was not stoned.
Yeah. He was stoned to death.
Yes.
Oh, well,
Yeah.
Yani najua my Bible more than this people.
yeah, there's a big difference.
Mm.
Yeah, that's true.
No.
By then ni ukweli.
First nigga to be stoned.
Yeah.
Yeah.
Stoned.
Yeah, so kuna msee alirob bank na mawe.
Mm. Mm.
Mnaonaje hiyo? Like in the US,
Well, this is what I think.
the land of guns.
The person natry kuingia kwa akili ya uchali.
Mm.
So of course kila mtu ana believe kwenda kuiba kwa bank lazima ukuwe na gun, and
Mm.
Yeah.
then high possibility hapo utadedi, utashutwa kabla hata umanage.
Mm.
So probably alijua akienda na mawe they'll just sympathize with him na wampatie do. Did they give him the money?
Yeah, but $500. He wanted 50,000. Was given ka 60K ka Kenya,
I think
Mm.
katoka mbio.
that's a very smart way to steal. That's a very smart way to steal.
But I think in America you still get 25 to life. I think it's still robbery with violence because you can kill someone with a brick.
Yeah, but it wasn't as violent ukiimagine as a gun.
Yeah, as a gun.
Mm.
Yeah.
Au plus lazima ujue kukimbia. Because after upate hiyo do, lazima utoke mbio ingine ijua.
Choge.
Natoka mawe.
Yeah.
So
Tero. Ah.
Nasikia za ovyo.
Za ovyo.
nini hiyo mawe ilikuwa inakaaje? And how dumb, how security ya huko
Ilikuwa a brick.
Brick zile za kujenga.
iko aje? 'Cause msee
I think banks za siku hizi hata security system, si majuzi tulikuwa nayo kwa bank, ulifeel kama, because nowadays we don't bank like we used to.
Mm.
You remember there's a time where you had to go to the
Yeah.
Security ilikuwa tight
bank.
Mm.
mbaya.
Yeah, like me, I rarely go to the bank.
Mm.
Hata ndo nilicheka majuzi, like kadi yangu imeexpire, so I was called by G4S. Tulikuwa nayo hiyo siku, nikifikiria mpaka nashindwa G4S wananipigiaje kuniambia wananiletea card. So nikafikiri nakoniwa, so I called the bank.
Mm. Mm.
Bank ikaniambia, "Z, we are bringing your card," but then the card never came.
Yeah. Mm-hmm.
So vile ikuja, nikaamua kupigia bank, nauliza, "Hey, ile card yangu ilikuwa nafaa kuja, kwa nini haijakam?" Nauliza, "When did you open this account?" Sikuwezi kumbuka. So akaniambia, "We can't identify it's you, you'll have to come to a branch," because that's how much we don't bank, because nowadays you do everything kwa
Mm. Mm.
Kwa simu,
simu.
Kwa simu, yeah.
everything is online.
Mm.
Yeah.
And kitambo tulikuwa na security in terms of like kwenda kwa bank, because a lot of people, unajua, yani ungeenda ungepata msee kwa bank, ungeona msee anatoka kwa ATM.
Mm.
Cause me personally I'm scared even kwenda kutoa pesa kwa ATM, cause ukiangalia hata hizo video zenye huwa zina rotate majority of the time ni utapata msee alikuwa anaenda kutoa do kwa agent ama alikuwa anaenda kwa ATM, then akafuatwa. So how are we going to avoid that? Simplifying ways za our say venye wanaweza access do ama venye wewe unaweza access do without all these insecurities and all that.
Yeah.
Yeah.
Yeah, so I think they are comfortable. The banks have become comfortable because now anyone can access their money at their own comfortability.
Yeah. Yeah.
Mm.
Siku hizi tunasikia hata wagondi akikushika, they keep you, so wana withdraw every day.
Muna negotiate.
Yeah.
Yeah, you have to withdraw, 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 because
Hey,
Ama the whole night.
now
Yeah. Mm.
that's why I don't work with this stuff.
people don't work with cash.
Mm.
Yeah.
Like, but sasa simu tena ndio hiyo.
Yeah, simu ni kila kitu, like
It's not safe.
Mm.
So it's actually not even safe as we think.
it's here.
So the banks are probably safer than sisi wenyewe. Because now they know si simu yako ndio una access do yako. Wewe ndio tunakutaka na simu yako.
Yeah. Kwa simu, alafu hata simu nakumbuka vile nimekuwa nikisikia juu hizi fraud za banks. Kuna majuzi nimeenda bank, I was opening a new account, sitataja bank gani.
Mm.
Nikauliza, "Do you want a card?" I was like, "No." "Do you want our mobile banking?" I was like, "Hell to the no, no, no."
Mm.
Hata mi sipendi mobile banking.
Yeah.
Because your bank specifically, it's known for being funny.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Oh my God, ni kama hiyo bank niliona.
Mm.
Enda uone hiyo Gold Mafia.
Mm.
Like hata unashtuka uko like, hey, do I bank in this bank?
Yeah.
Okay.
The funny thing is Gold Mafia nisha watch part 1. I need to watch part 2.
Okay.
Hata I remember we tulitajataja. Mi niliwatch hiyo part ya partner, I was like, then I never, 'cause nasikia nina mpaka part 4, sindio?
Part 4.
Ah shit, I have a lot to watch.
Yeah, hata na feel inafaa ikuwe tu series iendelee because there's a lot.
Yeah, okay. So saizi nataka tutoke from hizi story random tukuje kwako, eh?
Okay.